Zainabu na Anna. Happy birthday my dear. Na wale wote ambao wamezaliwa leo tarehe 31, happy birthday and many many more returns kutoka hapa Milele FM.
Unachocha wewe.
Nachocha kwa nini ndugu yangu?
Nasumbua sana we.
Eh? Atinasumbua sana.
Unasumbua sana.
Ah, kwa nini bwana? Amezaliwa siku moja na Justin Timberlake by the way, kama unamjua Justin Timberlake, amezaliwa siku moja naye. Leo Justin Timberlake ana celebrate miaka 37 tu.
Ah, vizuri.
37 tu, bado ni kijana mdogo yule. Si kama wewe mkweo.
Si kama wazee kama sisi. Sisi ni wazee, sisi ni vijana tumekula chumvi.
Si kama wazee kama wewe kabisa. Kabisa.
Si vijana, sisi ni wazee tumekula chumvi.
Kabisa kabisa. Tupate msemo wa siku.
Msemo wa siku. Bado sijatoka pale Mwakideu.
Wapi hapo?
Nipe Mhubiri 9:7.
Yesu wangu. Eh?
Ecclesiastes 9:7.
Eh. Umesema bado hujatoka pale.
Mhubiri na Mhubiri 9:7.
Eh. Okay. Mhubiri si 9:7, ni 10.
Ni 9. Nataka 9.
19.
Mimi nataka 9:7.
Oh, wataka 9:7 sasa.
Ya jana ilikuwa ya jana.
Oh, bado uko, oh, umeamua sasa wewe uko pale kwa masuala ya Biblia kabisa.
Biblia kabisa.
Nikupatie 9:7 sasa.
9:7 Mhubiri.
Msemo wa siku unatoka kwa Mhubiri 9:7.
Som.
Nenda ukale chakula chako kwa furaha, ukanywe na divai yako kwa moyo mchangamfu, maana Mungu amekwisha ikubali kazi yako.
Nimemaliza. Hata sitaongeza kitu hapo.
Msemo wa siku.
Mhubiri 9:7.
Nenda ukale chakula chako. Acha nisome kama mchungaji kabisa. Nenda ukale chakula chako kwa furaha, ukanywe na divai yako kwa moyo mchangamfu, maana Mungu amekwisha ikubali kazi yako.
Kwa nini? Kabisa.
Naomba niendelee kidogo. Vaa vizuri, jipake mafuta kichwani, furahia maisha pamoja na mke wako umpendaye muda wote wa maisha yako ya bure ambayo Mungu amekujalia hapa duniani.
Kabisa. Kabisa. Amekupa kabisa kabisa. Lakini nilikuwa nataka uiwachie tu pale juu 9:7 tu pale, ilikuwa imeshatosha.
Pale kwa nenda ukale chakula chako kwa furaha.
Nenda ukale, nenda ukunywe pombe, Mungu asakubali.
Ah, divai, usiongeze mambo, hakutumia pombe. Amesema divai.
Unajua
Divai ni wine.
wine ni pombe.
Biblia haijaongelea pombe.
Wine ni pombe.
Kuna non-alcoholic na kuna alcoholic. Biblia haijaongelea hapo. Imesema tu divai.
Wakati wowote ambapo unaona neno divai kwa Biblia,
Sasa hii ni tafsiri yako.
hii ni tafsiri, hii ni tafsiri ya ukweli.
Hii ni tafsiri yako. Haimaanishi pombe. Imesema divai. Kale chakula chako kwa raha, piga divai yako kwa moyo mchangamfu.
Manake moyo wako hautachangamuka bila divai. Na ni kwa sababu Mungu ameshakubali kabisa.
Ashakubali. Na msemo wa siku.